إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Allah subhanahu wa ta'ala asema, hakika waumini wa kisawasawa ni wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka juu ya imani walioamini. Jambo la imani, wengi wetu tadhani kwa imani ni kutamka kwa ulimi peke yake, lakini imani ili uhesabike wewe kwamba umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lazima yakusanyike mambo matatu kwenye imani yako kama hiyo. Faliman qawlun bil lisan wa tasdiqun bil qalb wa amalun bil jawarih. Iman ni kutamka kwa ulimi, wa tasdiqun bil qalb, na kusadikisha ndani ya moyo wako, wa amalun bil jawarih, na kutenda amali kwa viungo vyako. Kwa hiyo haya mambo matatu lazima yapatikane ndani ya imani kama hiyo: qaulun bil lisan wa tasdiqun bil qalb wa amalun bil jawarih. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba imani imejengwa baina ya daraja 70 au baina ya daraja 60. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, imani bora au imani iliyokuwa bora zaidi ni kusema la ilaha illa Allah.
Na la ilaha illa Allah huwa kalimatu tauhid wa huwa kalimatu al-ikhlas, na hii yaonyesha kuwa ni amal bil lisan, ni amal ya kutamka kwa ulimi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq, na imani iliyo chini ni kuondoa uchafu kwenye njia. Na hii yaonyesha kwamba ni amal bil jawarih, ni amal ya kutenda kwa viungo. Faqala alayhi salatu wassalam, wal haya'u shu'batu min al-iman, na haya ni kitengo katika vitengo vya imani. Kwa hiyo ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ili wewe uisabike au uaminike kwamba umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lazima yapatikane mambo matatu kama haya kwenye imani hiyo. Aqulu lakum ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. وقال الله سبحانه وتعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi mbili amekusanya kwenye kubainisha na kueleza katika nguzo imani sita, na imekuja hadithu tawil, hadithu Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam alipokuwa akimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil iman, faqala as-salatu alayhi salam, al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizielezea nguzo sita za imani akasema ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, an tu'mina billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake wote, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake vyote alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, na kuamini mitume yake yote aliyotimiliza Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kukadhibisha mtume mmoja ni kukadhibisha mitume yote, lakini pia vile vile kukadhibisha kitabu kimoja ni kuwa umekadhibisha vitabu vyote. Wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala, makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwamba yako hapa kwenye ulimwengu huu, yale ya kheri na ya shari, ukaamini kadari zote za Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ni katika nguzo sita za imani. Kwa hiyo ibadallah, katika kipengele hiki cha mwisho katika kuamini jambo la qadar za Allah subhanahu wa ta'ala, wengi wetu ibadallah tumefeli katika hili. Mwanadamu anapoonjwa au anapofikwa na balaa au anapofikwa na misukosuko, bila shaka mwanadamu kama ule Ni mwenye kuteteleka, na mwisho akaingia katika itikadi potofu kabisa, itikadi za makafir. Labda mfano, tukipiga mfano, mtu ametoka asubuhi anaelekea kibaruani kwake, lakini akafika kwenye njia akaonana pengine labda na paka mweusi, labda paka mweupe. Tayari mtu yule akaanza kusema ah, tayari nuksi hizi. Tayari akaamini kwamba jambo lile la kutokewa na paka, kwamba jambo hilo kwake ni nuksi. Aamini mtu huyu kwamba ipo qadar. Sasa ibadallah, tunatakiwa sisi Waislamu, bali sisi waumini tuamini kadari za Allah subhanahu wa ta'ala za kheri na za shari. Kwa hiyo kuamini nguzo sita hizi au kuamini nguzo sita katika nguzo za imani, lakini pia ibadallah, tukumbuke ya kuwa tulivyotangulia kutaja kwenye hutuba yetu ya kwanza, ili wewe uisabike au uaminike kuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, sikutamka peke yake ibadallah, ukasema umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amali zako ziko vipi? Je, umesadikisha ndani ya moyo wako kisawasawa au una shaka? Kwa hiyo lazima unapotamka pia moyo wako sadikishe na idhihiri katika maisha yako kwenye viungo vyako. Wallahu a'lam wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli lahumma nabiyyina ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanak Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Qumu ila salah.